Yako Mtanzania unatazama sasa hivi kupitia Trinity TV. Langu jina ni Christian Deogratias. Karibu tena hapa jijini Mwanza. Niko maeneo fulani hivi ya Igoma. Igoma ndani kabisa Kishili huku. Shamaliwa nimeamua kuingia kunyua habari huku, kuna habari gani leo? Lakini nimeweza kukutana hapa na mama mmoja. Sijaweza kumfahamu vizuri, lakini zile habari za mtaani kule WhatsApp nini, mabango bango kila sehemu kwenye magari, sa magari ya kwenda nje ya mkoa yaliweza kunifanya mimi kuweza kufika eneo hili na kuweza kumtafuta ni nani yeye kwanza na ni kwa nini ameamua kufanya hivi. Leo niko naye hapa, karibu. Karibu tena. Mama, Bwana asifiwe.
Amina baba.
Mzangu wako kweli mama, nimepita mtaani huko, sijaweza kuelewa kinachoendelea huko.
Za kwangu ni nzuri kweli kabisa.
Naona kuna shamla shamla za huku na kule huku na kule, lakini kanifanya mimi leo mpaka nifike mahali hapa.
Ndiyo, karibu sana.
Hebu wajuzi wa Tanzania, ni nini ambacho kinaendelea dakika hii huko nje?
Mimi ni Estar Mapambio, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nategemea kuzindua albamu yangu tarehe 7 mwezi wa 10 CCM Kirumba. Kweli tumejipanga. Nitakuwa na kwaya 20 za jiji la Mwanza. Kwa hiyo wote wameitikia kunisapoti. Mimi ni mtu wa watu, ni MC mkubwa, wengine wanapenda kuniita superstar, wengine wananiita senior. Sasa na pamoja na usenior huo, Kristo Yesu ameuweka ndani yangu. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji. Karibu sana wanaonitazama na kunisikiliza ndani ya CCM Kirumba toka asubuhi saa 4 mpaka saa 12, na chakula wanapata uwanjani, haijawahi tokea.
Asante sana. Aise, CCM Kirumba. Najaribu kuimagine CCM Kirumba ilivyo, alafu na kila mtu pale tutapata evening lunch. Aise, itakuwa very amazing. Lakini dada Esther, hebu naomba tuanzie sehemu moja kwanza. Kwa nini uliamua, kwa nini unaitwa Estar Mapambio?
Nimeitwa Estar Mapambio baada ya kuwa naimbisha mapambio sana kwenye mikutano. Wachungaji wengi walipenda sana kunitumia, na mpaka sasa hivi maaskofu wanapokuwa na mikutano mikubwa na kwenda kuperform kwenye mkutano, na kweli nikisimama lazima mkutano uchangamke. Kwa hiyo nikaitwa Estar Mapambio.
Wakazi wa jiji la Mwanza ni wajuze tu kwamba siku ya tarehe ni tarehe ngapi kwanza?
Tarehe 7 mwezi wa 10 Jumapili.
Tarehe 7. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 pap. Kuna mapambio pale amazing ambayo hujawahi kushuhudia, hujawahi kuyaona. I hope utaenjoy sana. Estar Mapambio, hii ni albamu yako ya ngapi wewe kuzindua?
Hii ni albamu yangu ya pili. Ya kwanza ilikuwa ikisema watu wanaishi nyumba moja, mioyoni wanawaziana mabaya, dunia imeharibika. Lakini sasa nimeshuka na albamu inaitwa Nkomoji, maana yake mwokozi wa watu.
Mwokozi wa watu.
Yesu ni mwokozi wa watu.
Kilugha gani hichi Nkomoji?
Nkomoji ni Kisukuma, mimi ni Msukuma wa Magu hapa tu.
Oh. Basi mimi mwanzoni tunaongea hapa nikajua we ni Mchaga. Da.
Hapana.
Oh, Msukuma.
Hapana, na babangu yuko hapa, Msukuma kabisa. Amekuja babangu kutoka vijijini mbali kwa ajili ya uzinduzi, amejipanga.
Nice.
Mzee wangu yuko hapa hapa, yuko hapa hapa kwenye familia.
Uko maeneo haya? Tutaongea naye baadaye.
Asante.
Okay. Esther, ni wengi wanafanya matamasha kwenye makanisa yao, lakini wewe sasa umeamua kwenda kufanyia CCM Kirumba, na CCM Kirumba ni uwanja mkubwa sana. Kwa hapa jijini Mwanza ni uwanja ambao tunatumia kwa shughuli kubwa kubwa. Ni kwa nini kimekupelekea mpaka wewe kwenda kufanyia CCM Kirumba?
Mwitikio wa kwaya, nimeona ni kwaya nyingi sina pa kuziweka. Buzuruga AIC, Kekundu, haya Tunda la Roho, Kisesa, Bujora, Anglikani, hawa uso kwa uso. Kwa hiyo nina kwaya nyingi na pia kubwa kubwa, wale masuperstar hapa Mwanza. Nikaamua niwaweke Kirumba kwenye nafasi kubwa ya kutosha. Lakini pamoja na hayo nimepata watu wa kunisapoti. Coca-Cola wamenipatia maji, wakanipatia magari, matenti. Kwa hiyo watu nikaona watapata kimvuli. Na bila kuwasahau Igo wakaniandalia tiketi, mabango ya kila aina mazuri. Nikaona sasa ninafaa kwenda hapo. Na pia ABC bila kuwasahau wakasema wao watakuja kushughulika pamoja na mimi. Nikaona hawa watu ni wengi wanaonisaidia, nikaona niende CCM Kirumba.
Hicho ndicho kilichomsukuma Estar Mapambio akufanyia CCM Kirumba. Lakini tuna mengi sana mengi ya kujua kwa Estar Mapambio. Estar Mapambio ni mama huyu, lazima atakuwa na familia. Hebu tuelezee kidogo, una familia hapa?
Mimi Estar Mapambio nina mme mzuri, lakini pia nina watoto 4, wa kike wawili na wa kiume wawili. Lakini pia bado Mungu amenibariki nina wajukuu 3. Ninamtumikia Mungu na ninafanya shughuli zangu binafsi kama MC, na sio MC wa Mwanza tu, Afrika Mashariki na Kati. Naenda DRC Congo, Naenda na sehemu nyingi kufanya kazi ya UMC. Kwa hiyo nimshukuru Mungu aliyeyatenda haya.
Sawa sawa. Dada Esther, umesema wewe ni MC. Mimi nilikuwa sijalijua ile kama wewe ni MC tena upande mwingine. Aise, hongera kwa hili.
Asante.
Unamtumikia Mungu na bado unafanya MC. Labda kuna kingine unachofanya tofauti na hapo.
Pia mjasiriamali, nafuga kuku, nafuga mbuzi, nafuga ng'ombe.
Aise? Wacha wewe.
Kwa hiyo nafanya vitu vingi.
Du.
Na pia nina duka la nguo.
Sawa sawa. Umesema ni MC, umegusia, labda tugusie hapa kwenye MC pengine tuweze kujua nini. Umesema unafanya sio ndani tu ya Tanzania, hata pia nje ya Tanzania.
Ndio.
Tukizungumzia upande nje ya Tanzania, kuna nchi hizi zilizoko pembezoni mwa Tanzania zina lugha zao.
Ndio.
Unaona? Kama DRC wale walioacha pale na Mbelgiji.
Ndio.
Unaona? Kuna lugha yao ambao wanaongea.
Ndio.
Kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Kenya, wote wana lugha zao. Vipi, unajua Ubelgiji, lugha ya Kibelgiji, Kiingereza?
Kibelgiji, Uingereza sijui, lakini Kiingereza najua. Nikifika pale Kiswahili na Kiingereza naongea. Kwa hiyo nikifika pale, praise the Lord, how are you, fine, God bless you, yani najiweza kwa sehemu.
Kabisa. Huyu ndio Esther Mapambio. Tuko naye live hapa moja kwa moja kutoka Igoma. Au sio bana? Esther Mapambio, watu wanataka wajue kiingilio ni shilingi ngapi, bado hawajajua. Labda kuna kiingilio au kuna tiba nyingine, ni kuna namna nyingine ambayo umefanya watu kuingia pale.
Watazamaji wote wanaoniona, ninawasihi kwa jina la Yesu, kwanza niwasalimie shalom. Ninawaita waingie CCM Kirumba, kiingilio watoto 1000. Akipungukiwa ataongea, atakaribishwa. Nina kamati ya mapokezi imejipanga iliyojaa Mungu, wakubwa 2000. Mtu akija pale mjamzito bule. Halafu VIP wenye kula nyama choma na soda za Coca-Cola baridi 10,000 VIP.
10. Mtanzania, hichi ni kiwango ambacho sidhani kama kuna Mtanzania yote ambaye anashindwa kukizi 1000, 2000.
10 VIP.
Unataka nyama choma, kuku hapa, mishikaki sijui nini hapa Bukoteni.
Kila kitu.
Hivi unawezaje kukosa kitu kama hichi?
Utakosaje kwa mfano?
Najua nashindwa kuelewa mpaka dakika hii.
Unamwabudu Mungu yupi?
Mimi mpaka dakika hii nimeshaandaa ticket ya kwangu mwenyewe ya 10,000 ya VIP. Sasa nakushangaa Mtanzania ambayo bado unasubiri, sijui unasubiri nini? Muda umeisha. Ni tarehe 7 Jumapili tu hii. Sio issue ndogo, sio issue ya kukosa hii jamani, eh? Wote jiji la Mwanza tunamkabidhi Esther. Dada Esther, hebu tuhamie upande mwingine huu wa kiteknolojia zaidi. Tutoke duniani sasa. Hebu waambie Watanzania wanakupataje Instagram, wanakupataje Facebook, wanakupataje WhatsApp?
Facebook atafute Esther Mapambio, Instagram tafuta Esther Mapambio, lakini pia WhatsApp namba yangu ataipata hapo ni 0755 65 73 32. Akiangalia hapo tu anamuona Esther Mapambio, alafu tuna chati sawa sawa.
I say Mtanzania, usisahau kumfollow Esther Mapambio. Na hope matukio yake yote utaweza kuyaona hapo. Utaka kujua nini anafanya, nini anapenda, anafuatilia nini sana. Hebu ingia kwenye mitandao hiyo ya kijamii, utaweza kuona kinagobaga nini kinaendelea. Lakini nikukumbushe pia usisahau kutufollow sisi pia katika mitandao yetu ya kijamii kama WhatsApp, Instagram kwa kuandika Trinity Media TZ, na usisahau kusubscribe katika mtandao wetu wa YouTube Trinity Media TZ. Bana, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Usisahau kusubscribe. Huyu ni Esther Mapambio, langu jina ni Christian De Gratis. Nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kutumia mbi zako bana, umekuwa mjanja sana kuweza kuniangalia na kusikiliza kinaga ubaga nini kinaendelea katika jiji la Mwanza. Asante sana, karibu na kipindi kingine tena. Shukrani sana.